Wananiita Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Siku hizi wameniongezea jina bwana, wananiita Pweza Babu. Ni hivi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa filamu nzuri zenye maadili na kufundisha ambazo zitaonekana kupitia channel ya Mahela Production. Tuna filamu kali kali kali. Cha kukifanya ni kusubscribe, kucomment, kushare link katika magrupu tofauti tofauti uweze kuona kero mbalimbali ambazo sisi tumezifanyia kazi. Nasema kwamba Mahela Production hatuna shughuli ndogo, sehemu ya kubonyeza tunatoboa, na mie nipo sasa. Yaani sasa hivi shughuli na mie wewe ngoma kaipata kenge, mamba watajuta.
Watoto ni furaha, watoto wana ndoto.
Hapana. Kaka nisamehe kakangu.
Nasema hivi, niache. Eliza, niache. Ondoa kila kitu. Wewe si umeshakuwa mtu mzima?
Kaka mimi si ndugu yako lakini
Si umeshakuwa mtu mzima? Sasa nenda ili ulimwengu ukufundishe. Kwa kuwa mimi
hivi kaka sina ndugu, naenda wapi mimi saa hizi huku? Nina ndugu zaidi yako kakaangu?
wewe si ni mtu mzima.
Hapana kaka.
Wewe si ni mtu mzima. Wewe si ni mtu mzima.
Mimi sina ndugu.
Niache sasa. Na sina undugu na wewe. Niache.
Wewe ndugu yangu.
Wewe Eliza, hivi niongee mara ngapi? Niongee mara ngapi mdogo wangu? Sasa Eliza, hii akili ndo nilitegemea katika maisha yako ingekuongoza. Ya kuweza kutambua kwamba wewe tayari wewe ni dada ambaye na mimi ninatakiwa nikiwa napita njiani naweza kujivunia. Lakini wewe ndo unakuja kwa fedhia ndani ya mtaa. Wewe kuja likizo tu, hujamaliza hata masomo ya chuo. Tayari ndani ya mazingira inaonekana kwamba wewe ni mchafuzi wa mazingira sasa. Mpaka unaanza kuleta masononeko katika mioyo ya watu. Wewe unadiriki kutembea na watu.
Hapana kaka. Kaka naomba nisamehe. Kaka mimi nitaenda wapi kaka unavyoniambia niondoke? Kaka mimi nikawe mtoto wa mtaani kweli?
Oh, nadhania kwamba ningekuwa ninatamani kwamba uwe mtoto wa mtaani. Kila wakati ningekuwa ninakaa chini kwa ajili ya kupatia nasaha. Isingekuwa hivyo. Ninatamani utambue nasaha ninazokuwa nakupatia ili ziwe nguzo imara ya kukuongoza wewe katika maisha. Lakini leo unakuja kuwafedhea. Hakika mdogo wangu, mimi sikutegemea katika maisha kama haya. Eliza, nilikuwa nakutegemea wewe ubadilike kuwa fedhea.
Kakaangu turudi nyuma. Si ni ndugu kaka. Nahitaji msamaha wako kakaangu.
Hakika Eliza, unaliona hili chozi linalonitiririka ni kwa sababu tu ni upendo nilionao kwako, hakuna kitu kingine. Nisingekuwa nakupenda, nisingekuwa ninakukalisha chini kwa ajili ya kukupa mwongozo wa maisha. Mdogo wangu, sikutamani tufikie kwenye hatua hii, ila ninachokuomba, tambua misingi ninayokuwa nakupatia. Wewe uwe dada mwenye kujitambua, uwe dada mwenye kusikiliza nasaha unazokuwa unapatiwa. Sio mimi tu, hata na walimu wanaokuwa wanakupatia nasaha huko mashuleni wanakuwa na maana. Watu wazima wenye busara wakiwa nakupatia nasaha lazima uzingatie, sio ili mradi tu utaweza kujiongoza. Hakuna binadamu asiyemtegemea binadamu mwingine. Sikiliza mawazo ya kujenga. Unakuwa attracted na vitu vya ajabu ajabu. Anakuahidi hiki, anakuahidi, amekuahidi nini? Amekutimizia nini? Sivyo tu uongo.
Kaka nisamehe lakini kakaangu. Mimi nitabaki kuwa ndugu yako kaka. Haya ni mapito tu kakaangu. Natamani kusikia kakaangu kuwa umenisamehe. Kaka naomba nisamehe, niliteleza tu bahati mbaya.
Eliza, sasa hivi ninashindwa ni kujibu nini. Bora uingie ndani.
Kaka mimi mdogo wako unanikosea jibu. Yaani unakosa, yaani unashindwa kukunjua nafsi yako kaka ukanisamehe. Kaka naomba unisamehe. Nisamehe kakaangu, nakuomba.
Nilitamani wewe uwe mfano wa kuigwa katika jamii hii, lakini kwa sababu umetengeneza doa, ni nafasi yako wewe kufuta doa hilo katika maisha yako. Natamani sana ifike hatua nianze kujivunia juu ya uwepo wako katika maisha yangu, ili na mimi niweze kujivunia kwamba mimi ni kaka bora kwako. Eliza, ninaomba unitazame kwa umakini na utambue ninavyosononeka kwa sababu yako. Sikiliza nasaha zangu ninazokupatia. Sikiliza kila kitu ninachokufunda, ninachokuelekeza, ili usiendelee kusononesha na kunisababisha mimi nitiririke na machozi kila wakati. Eliza,
Ndio kaka.
mimi siwezi nikapinga kile kilicho rohoni mwangu kwamba mimi nikuachilie msamaha, ila naomba ujirekebishe,
Sawa kaka.
kwa sababu dunia hii ukishindwa wewe mwenyewe kujitathmini mwenyewe, basi ulimwengu wenyewe unakufunda. Nimekusamehe.
Nashukuru kakaangu.
Watoto ni furaha, watoto wana ndoto, tuwalinde, tuwatunze, kwa wazazi na jamii pia, majumbani, mashuleni pia. Imarisha malezi bora, tokomeza ukatili, tukiungana kwa pamoja tutashinda, niamini.
Wewe mama nani? Wewe mama nani? Jamani. Mke wangu.
Maajabu.
Sikiza mke wangu. Hakuna aliyekuwa mkamilifu chini ya jua. Hata siku hii moja. Mimi ni binadamu. Mimi binadamu nina mapungufu. Mke wangu, nisamee 7 mara 70.
Yaani leo hii mke wangu mimi kinyago cha mpwapule, mimi sina thamani, mimi sio mwanamke, mimi ni mfupi eh? Leo mimi nina thamani gani? Kwa kipi hasa? Wewe nilikuwa nakupenda ndani ya moyo, umeuharibu moyo wangu, umeuchanja chanja na viwembe na kovu kwa ajili yako. Alafu leo hii nisamee, nisamee.
Fike mahali tukae tuzungumze, tuyamalize. Tumalize tofauti zetu. Tuishi maisha kama ya zamani. Roho inaniuma. Mimi bado nakupenda mke wangu. Mke wangu ndio hapo inatakiwa uamini kwamba mimi nililogwa, akili hazikuwa zangu. Kale katoto kachawi. Kachawi kweli kweli. Nimefuatilia mpaka kwenye familia yao. Kachawi kale katoto. Yaani kaniloga kilogo cha kiutu uzima. Nimelogeka mke wangu.
Ona sasa ulivyokosa haya, yaani mtu mzima hovyo. Wewe mtoto yule akuloge wewe, usiojitambua umeenda kumlagai mtoto wa watu, alafu yeye kaniloga sijui kichaa mchawi sijui nini hivi. Umri wako na maneno unayoongea mbona hayaendani? Nimeshakuruhusu, fanya unavyofanya, fanya vyovyote kwenye hii dunia. Huu ulimwengu ni wewe. Wewe ni tunda ambalo kila mtu akipita lazima alichume na alile. Endelea, niache mimi nisiokuwa na thamani, nisiyothaminika na mtu yeyote. Endelea kufanya yako, niache,
Hapana, mke wangu, hapana, nisikilize kwanza. Acha hasira. Hasira hasara. Hasira hazijenge hata siku moja. Jambo jema, siku zote Mungu anaweka wepesi.
niache.
Usifanye hivyo. Tulia basi.
Nishakwambia sihitaji, niache, niache, niache.
Tulia mke wangu. Tusijaze watu, tusijaze watu. Hapana, hapa nisikilize, naomba nisikilize. Nisikilize mke wangu. Angalia watu wanapita, watu wanatuangalia sisi. Ifike mahala tusameheane, maisha yaendelee kama zamani. Shida iko wapi? Mambo madogo tu haya kusameheana.
Eti mambo madogo ya kusemea. Kuanzia leo nisije nikakusikia tena swala la kuniambia sijui msamaha. Nenda kwa Mungu wako, nenda kanisani, nenda msikitini, kule utapata msamaha wa Mungu wako. Pumbavu wewe.
Hata kama wanasema utu uzima dawa hii, sasa mimi imekuwa ehe.